Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abi Hurairata radhiyallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, ud'u llaha wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa mnayakini kwamba mtajibiwa dua yenu. Wa'lamu anna Allaha la yastajibu du'a min kalbi ghafilin la, na tambueni ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala haijibu dua ya mtu aliyeghafilika kwake. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatupa matumaini tuyaweke katika nyoyo zetu. Ukiwa wataka kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zako, basi uwe na yakini kile unachokiomba uwe unaamini kabisa, naomba kitu cha sawa na Allah subhanahu wa ta'ala atanijibu. Lakini usiombe kwa kubahatisha, lakini pia ukubali kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala atakujibu. Wakati mwingine unaweza ukaomba jambo jingine, Allah subhanahu wa ta'ala akakupa badali. Yote haya ni katika kukubali kwa Allah, na kote huku watakiwa kukubali. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala pale tunapomuomba dua zetu, Allah subhanahu wa ta'ala atupe yakini na atukubalie dua zetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.